Haya tu ni maji ya njiani, kule tumefunga kidogo, tuna matengenezo, lakini bado mnapata maji. Ni imani yangu kwamba maji haya mnayafurahia, yataendelea kutoka, na mama shujaa kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan kumtumia waziri wa maji na mkurugenzi wa MWAUWASA wanaendelea kuhakikisha Nyamagana maeneo yote tunapata maji masaa 24. Hapo vipi?
Mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula amefanya ziara akiongozana na kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Mwanza MWAUWASA kwa ajili ya kujiridhisha na ukamilishwaji wa ujenzi wa pampu ya kusukuma maji eneo la Sawa, ukiwa ni mradi wa dharura uliokusudiwa kukabili hali ya changamoto ya upatikanaji wa huduma za maji haswa kata ya Lwanima.
Na sisi kwa kweli tumetekeleza mradi huu usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunakamilisha katika kipindi cha muda ambao tulikuwa tumeagizwa. Na hapa katikati Mheshimiwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Aweso alifika hapa na akatuambia hakikisheni mnautekeleza mradi huu kwa namna yoyote, hata ikiwezekana kabla ya siku ambazo mmeagizwa. Na sisi kwa kweli tulilala hapa site, tulishinda hapa site, na kama mnakumbuka kwenye ziara yake Mheshimiwa Waziri wa Maji, na yeye tulishiriki naye usiku siku moja wakati tunaanza kufanya majaribio. Kwa sasa hivi kazi ni karibu 90% imeshakwisha kamilika, na tunaposema 90% maana yake ni kwamba na watu tayari wameshaanza kupata maji.
Mradi huo umegharimu serikali fedha shilingi milioni 864. Kata za Buhongwa, Lwanima na Mkolani kwa kiasi chake zimeshuhudiwa kupata huduma ya maji ikiwa ni majaribio, huku wananchi wakiendelea kufurahia sehemu ya keki ya taifa.
Yaani kipindi hiki cha nyuma tulikuwa tunahangaika maji, tunaamka usiku ile saa 10 tunasomba maji usiku, hamna kulala. Kwa sababu tunashukuru Mungu tunayapata kwa wakati, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Maji yalikuwa ni shida, lakini kwa sasa tunayapata maji kwenye magati, na ninaamini maji yataendelea mpaka majumbani yatafika kwa uongozi wa mwanamama aliyoko MWAUWASA. Na kama Mheshimiwa Rais anaona ikimpendeza huyu mama hii nafasi aendelee kuwepo, maana anatisha. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kutuaminisha sisi wanawake, na sisi tunapata uongozi na tuko tayari kumsaidia.
Mkurugenzi wa idara ya maji ni kumpongeza zaidi, aendelee kupambana. Hata hiki kidogo ambacho tunakipata tunafurahi sana na tunategemea sana na tunatumai sana kiweze kuwa kuongezeka zaidi ili tuweze kupambana, aweze kupambana kuhusu maji. Na tunamshukuru sana mkurugenzi mkuu wa maji, idara ya maji, na anapambana kiukweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu vile vile amuongoze kwa upambanaji wake anavyopambana. Kwa sababu ni kama nilivyotangulia kusema awali, mwanzoni tulikuwa tunahangaika sana, tunafata maji kule chini sana tu. Wanawake wanahangaika, hasa ukiangalia wanawake wajawazito wamejitwisha ndoo kichwani madumu ya maji. Kwa hiyo at least hapa yalipofikia kwa asilimia hizi walau hata chache, lakini vile vile tunaendelea kumpongeza.
Namrudishia Mungu sifa na utukufu kwa ajili ya kutupa viongozi wasikivu na wanaojitoa. Toka siku ya kwanza alipokuja injinia na kiongozi wetu wa maji, waziri, ni watu wamejitoa kwa jinsi ambayo sio ya kawaida. Wanafanya kazi saa 7 za usiku, saa 8 za usiku, saa 9 tuko tunapita tunawaona. Na ni kweli, na kuhusu MWAUWASA tunakosa neno zuri la kusema kwa utendaji wao wa kazi. Na tunao ombi tu letu, tunashukuru kiongozi, asante kututembelea, na tukiwaona hivi tunaamini kwamba shida zetu zimeisha.
Kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi wa MWAUWASA Nelly Msuya, amebainisha namna mamlaka hiyo ilivyowajibika usiku na mchana kuhakikisha walau maji yanapatikana kwa wananchi.
Hapa tuko katika eneo ambalo tunaendelea na majaribio ya mradi wetu wa dharura wa kutoa maji Sawa kwenda Buhongwa. Mradi huu tulikuwa tunauita mradi wa Sawa Buhongwa, lakini maana yake ni kwamba ni Sawa unapita katika eneo la Lwanima kuelekea Buhongwa. Na kama ambavyo ni maelekezo ya serikali, kwenye chanzo cha maji na mabomba yanapopita lazima utoe huduma, na ndio maana tuko hapa.
Labda mwanzo walikuwa hawasikii sana tukitaja maeneo haya ya katikati, lakini nilikuwa ni jina tu la mradi. Lakini sasa hivi mmeanza kuona jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba tunaleta maji katika maeneo haya. Tuna Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji Jumaa Hamidu Aweso ambaye siku zote amekuwa akituhimiza, kwanza anasema tukafie site, na huwezi ukafia site kama unakaa ofisini. Mmekuwa mkituona tunapita katika maeneo mbalimbali katika kutekeleza hii miradi. Sasa imeelezwa vizuri kwamba kwanza tuna mradi huu wa dharura wa kuhakikisha kwamba tunaleta maji kwa sababu wananchi wanahitaji maji sasa na sio kesho. Kwa hiyo tumeleta maji sasa na tunaendelea na uboreshaji wa mfumo wetu mzima, lakini pia tunaendelea kuzibua yale maeneo ambayo yalikuwa hayapati maji. Na sasa hivi mmeona kwa mfano kioski hiki kilikuwa kiko hapa miaka 5 iliyopita kilikuwa hakijawahi kupata maji, sasa kimepata maji. Na tumepita katika vioski vingine vipatavyo 6 na ambavyo tumevifufua na tunaendelea na hiyo kazi. Lakini yako maeneo mengine ambayo bado hayajafikiwa hata na haya maji ya vioski. Tuko site, mmetuona vijana wetu wako hapa mchana na usiku kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na wenye viti wa serikali za mitaa kutafuta maeneo ambayo tunaweza kupeleka maji kupitia kioski kwanza, huku baadaye tukiendelea na shughuli za kuweza kuhakikisha wananchi wanavuta maji majumbani.
Aidha, licha ya mradi huo wa dharura kukamilishwa, sasa serikali inakusudia kujenga matanki matano yatakayokuwa na ujazo wa lita milioni 30 ili kusaidia upatikanaji wa uhakika wa maji kwa wananchi.
Mradi ambao tayari umeanza, na mradi huu tunakwenda kujenga matenki ya jumla ya ujazo wa lita milioni 31 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza na hasa katika wilaya ya Nyamagana. Lakini mradi huo vile vile utaendelezwa pia na utandazaji wa mabomba ya usambazaji wa maji. Lakini hapa katika eneo hili tuna mradi ambao hivi karibuni utaanza wa kusambaza maji kiasi cha kilomita 15 katika maeneo mbalimbali, na mradi huu utatekelezwa pia na serikali yetu, na tuko tayari katika hatua za manunuzi ili tuweze kupata mabomba na kuanza kupita katika mitaa mbalimbali kusambaza maji. Miradi yote hii inakwenda katika kuhakikisha kwamba tunawapa wananchi maji sasa, wakati ujao na baadaye pia tutaongeza.
Jicho la mbunge Stanislaus Mabula anaona upatikanaji wa maji kwa wananchi ni jambo jema.
Hizi ni hatua nzuri, na kote tulikopita mmeona maji yanatoka, na wananchi kwa kweli kama hapa tumewashuhudia wakina mama Steve na wengine wanafurahia upatikanaji wa maji haya, na sina shaka wakina mama nalo ulisema ni sawa sawa, si ndio? Na kwa msingi huo kwanza tunaamini na tumewahakikishia maji haya hayatakatika, na ndio mamlaka inavyotaka. Na baada ya mradi huu kuwa unaendelea mpaka sasa bado uko kwenye hatua za matengenezo. Utakapokamilika kabisa utakuwa na vioski vingi ambavyo kila mwananchi anayepita ukanda huu na uhakika atapata maji. Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu mradi huu wa dharura unatekelezwa na fedha za ndani. Lakini nimshukuru sana kwa sababu ametupa msimamizi wa wizara hii ambaye anawapenda watu, ambaye anawapenda watumishi wenzake, Mheshimiwa Waziri wa Maji Aweso Juma Aweso, mtoto wa mama ntilie, na anafahamu watoto wa mama ntilie wengi nchini hapa, ndio maana halali na nyinyi mmekuwa mashahidi. Ili mradi huu uanze kutoa maji, ametoka hapa karibia saa 7 usiku kwa kushirikiana na mkurugenzi dada yangu Neri Msuya. Nikupongeze sana kwa sababu kazi kubwa hii iliyofanyika, nyinyi ni mashahidi. Mara ya mwisho nimefanya mkutano pale barabarani, si ndio? Hali haikuwa nzuri sana kwa sababu maji hayakuwepo. Leo mkurugenzi unakuja hapa, hata wakina mama wanatabasamu kidogo. Kwa hiyo na mimi napata nguvu za kuendelea kufanya kazi hii. Kwa hiyo mradi huu ni mradi wa dharura, na kama tulivyosema tuna mradi ambao utagharimu zaidi ya bilioni 40, utakuwa na matenki, utakuwa na usambazaji. Kwa hiyo kila mwananchi tunakokwenda atavuta maji kwa juhudi na kuwa na maji nyumbani kwake.
Hadi sasa inakadiriwa kuwa zaidi ya wakazi 150,000 wameanza kunufaika na huduma ya maji safi na salama baada ya kituo cha kusukuma maji cha Sawa kukamilika, huku mtandao wa mabomba nao ukiendelea kutandazwa, dhamira ikiwa ni kusogeza huduma hadi majumbani. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.